Kwa leo tunatumia nadharia ya utamaduni wa kijamii na haswa tunaangalia nafasi ya mwalimu na wazungumzaji wa Kiswahili katika kuwasaidia wanafunzi wetu ambao wanajifundisha Kiswahili wakati wanakuja wakati wa kiangazi katika nchi ya Kenya. Na kulingana na hii nadharia ni kwamba kufaulu kwa programu hizi mbili kumekuwa kwa sababu ya kujitolea kwa walimu kuwafundisha wanafunzi lugha ya Kiswahili na utamaduni wake. Pia kufaulu kwa hizi programu kunategemea sana wazungumzaji wa Kiswahili. Kwa hiyo hii ni kutegemea na hiyo nadharia ambayo tumeitumia. Tulizungumza na walimu 7, walimu wasaidizi 3 na waratibu 2. Kwa hivyo leo hii nitakuwa nikizungumzia maoni yao. Je, waliona changamoto gani, waliona fursa gani katika kuwafundisha hao walimu? Na kwanza nitaanza na fursa kwa wanafunzi. Kwanza nitazungumzia juu ya mazingira halisi. Wakati wanafunzi wanapokuwa wakijifunza huwa ni fursa nzuri, kwani mambo mengi wanayoyasoma darasani huweza kuona uhalisia wake kwenye mazingira halisi. Kwa mfano, wanaposoma kuhusu kuuza na kununua bidhaa sokoni, wao hupelekwa kwenye soko na kuweza kutumia lugha ya Kiswahili kuangiza na kununua bidhaa sokoni. Hii ni fursa nzuri, kwani walimu wanapofunza Kiswahili kama lugha ya kigeni Marekani na kwingineko, ni vigumu mno kupata fursa kama hii. Kwa hivyo hayo mazingira halisi yanawasaidia walimu katika kuwafundisha wanafunzi. Na pia fursa ya wanafunzi kuweza kutangamana na mazingira ya Waswahili huwapa motisha kutaka kujua zaidi. Wengine hutaka kujiendeleza na somo hili hata katika viwango vya juu. Kwa mfano, wanafunzi ambao walikuwa wametoka kwenye chuo cha Howard, wakati tumetoka kiangazi katika nchi ya Kenya na tukarudi chuoni, wote, karibu wote ni kama tu mmoja kuendelea na Kiswahili na wanajifundisha fasihi ya Kiswahili na pia sarufi ya juu ya Kiswahili. Kwa hivyo kuwa katika haya mazingira halisi yamewasaidia sana wanafunzi wetu. Na hapa nazingatia hasa wanafunzi wazungumzi wenyeji wa lugha, kwa Kiingereza conversation partners, huwasaidia sana walimu wetu, wanafunzi wetu. Wakati tukienda Kenya wanakuwa na wazungumzaji wa lugha ambao ni rika lao. Kwa hivyo wanaweza kuzungumzia chochote kile ambacho wangetaka kuzungumzia. Kwa hivyo ni nafasi nzuri kwa wanafunzi wetu kwa kutoka Marekani na kuja Kenya ili kutangamana na wenzao. Na pia kutangamana na wenyeji wazungumzaji wa Kiswahili ni fursa nzuri kwa wanafunzi wa kigeni, kwani huweza kuimarisha uzungumzaji wao wa lugha ya Kiswahili. Na vile vile kule kuzungumza na wazungumzaji ambao ni rika lao kunawasaidia walimu sana. Kwa baada ya wao wameenda kule, wamefundishwa darasani, wanaenda kule nje wanatangamana na wenzao. Wakirudi darasani bado wao wanakumbuka, je, tulisoma nini jana? Kwa sababu wakati mwingi wao wanafanya mazoezi ya kile ambacho walifundishwa darasani. Fursa nyingine tunajua ya kwamba lugha na utamaduni huenda sambamba, na huwa rahisi kwa walimu kueleza mambo ya utamaduni wa Waswahili kwa wanafunzi wa kigeni nchini Kenya kwa sababu ya kuwemo katika mazingira halisi ya wenyeji wa Swahili. Kwa mfano, hupendeza mno kuona wanafunzi wakizingatia utamaduni hasa upande wa maamkizi katika pwani ya Kenya. Kwa mfano, wanafunzi wanajua kama mtu amewazidi umri, wanajua wanastahili kumsalimia shikamoo na kadhalika. Lakini wakati watu ambao ni rika lao, wanajua watatumia hujambo, mambo na kadhalika. Pia kwa upande wa mavazi na vyakula, wanafunzi huweza kuona hali halisi ya maisha ya Mswahili. Wanafunzi wa kigeni huzama katika utamaduni halisi wa Waswahili, kwa hivyo wanaweza kuhusisha lugha na utamaduni wake kama vile mavazi, chakula na kadhalika. Na kile ambacho nimefurahia kwa wanafunzi wa Marekani, haswa wakati tunapoenda pwani, utaona wanaenda kununua dera, wananunua vitenge na kadhalika, na wanavalia wanapokuwa katika haya mazingira. Kwa hivyo hiyo inafurahisha sana, wanataka kufanya vile wenyeji wanafanya. Kwa hivyo hiyo inasaidia sana. Jambo lingine ambalo ni fursa kubwa kwa wanafunzi wetu, Huwa wanaenda kwenye shule za msingi kuwafundisha watoto wadogo wakitumia Kiswahili. Kwa hivyo hiyo ni nafasi ambayo hawawezi wakaipata wakiwa Marekani. Ni lazima wawe katika haya mazingira ambapo wanapata nafasi ya kwenda shule tofauti tofauti. Kwa mfano tuna shule tatu, moja katika Nairobi na moja katika Pwani na nyingine pia wakati ule tunaenda magharibi ya Kenya, pia wanaenda kwenye hiyo shule wanafundisha Kiswahili. Kwa hivyo wanapata ile nafasi ya kutangamana pia na watoto wadogo na kutumia Kiswahili ambacho wamekuja kujifunza katika nchi ya Kenya. Pia wanafunzi wetu wanapotoka Marekani huwa wanakuja kufanya utafiti. Tunapata wanafunzi ambao wanasoma mambo tofauti tofauti, na wanapokuja Kenya wanapata hiyo nafasi ya kufanya utafiti. Na kitu ambacho mimi kinanifurahisha kama mwalimu ni kuona wale wanafunzi wanatangamana na wanafunzi wengine wa vyuo vikuu, wanafanya kazi kwa pamoja. Na wakati tumerudi, haswa wale ambao wanatoka kwenye chuo chetu cha Howard, tunaona wanaendeleza utafiti wao, na hiyo inanifurahisha sana kama mwalimu. Lakini kama vile tumesikia, nafikiri ni Sara akizungumzia mambo ya changamoto, pia kuna changamoto, na sasa hivi nazungumzia haswa kwa wanafunzi, ni changamoto gani ambazo wanafunzi wanapata. Kwa kweli wanafunzi wengi ambao wanakuja kwenye programu hizi mbili ni watu wazima. Na tunajua kama watu wazima, watu wana mambo mengi wangetaka wazungumzie kwa Kiswahili. Na kitu kimoja nimepata na hao wanafunzi wazima, wanataka wazungumzie maisha yao watumie Kiswahili, lakini wakati mwingine unakuwa changamoto. Unawakumbusha kwamba wewe bado unajifundisha Kiswahili, usijali. Unaona ni kwamba wanaona sijui nifanye nini, ningetaka niseme hivi lakini sijui nitasemaje. Kwa hivyo inakuwa kama changamoto kidogo kwao kuona ya kwamba ningetaka kusema mambo mengi lakini siwezi. Na sisi kama walimu ni kuwakumbusha kwamba kumbukeni ya kwamba bado unajifundisha lugha. Changamoto nyingine ni kwamba wanafunzi wageni wanapopoteza mwelekeo haswa wa lengo la kusoma lugha kwa ukakamavu, huenda wasifaidike sana. Na tunajua safari ya kuja Afrika huwa ina mambo mengi, kwa hivyo ni rahisi wanafunzi au mwanafunzi kupoteza mwelekeo. Haswa wakati tunapoenda Kilifi tunapata ya kwamba baadhi yao wangetaka tu kwenda ufukoni. Kwa hivyo kule tu kuwaweka darasani, wanatamani sana darasa liishe waende kule ufukoni, lakini uzuri ni kwamba hata wakati wako kule ufukoni bado wanaendelea kuzungumza Kiswahili, lakini kuna yale masaa lazima wakae darasani. Na changamoto ya tatu, baadhi ya wanafunzi mwanzoni mwa programu huwa wagonjwa kwa sababu ya kubadili mazingira, na jambo hili huathiri masomo yao. Lakini ni kwamba baada ya siku za mwanzo mwanzo wanaanza kuzoea mazingira ya nchi ya Kenya na wanaendelea vizuri. Na sasa tuangalie fursa kwa mwalimu ambaye anafundisha wanafunzi wa kigeni. Kwanza ni mbinu za ufundishaji. Kabla ya programu yetu kuanza, huwa na warsha ya kuwafundisha na kuwakumbusha walimu jinsi ya kufundisha wanafunzi wa kigeni. Walimu wengi hawana uzoefu wa kufundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni. Kwa hivyo huwa tuna hiyo warsha kabla programu kuanza. Mimi mwenyewe huendesha na pia mwalimu Mwaka tunaiendesha na inawasaidia walimu wetu. Kwa hivyo kutokea pale walimu wanafaidi. Pia katika hiyo warsha huwa tunawafahamisha walimu ni kitu gani ambacho kinatarajiwa kutoka kwao, haswa kwa sababu utamaduni wa Marekani ni tofauti kidogo na utamaduni wa Kenya. Kwa hivyo tunawatayarisha, haya ndio mambo unastahili kufanya darasani na kadhalika na kadhalika. Kwa mfano tunawakumbusha walimu wetu, usinguze mwanafunzi ati umwambie umefanya vizuri sana katika Marekani, hiyo hairuhusiwi. Kwa hivyo mambo kama hayo, kuwatayarisha mambo kama haya. Vile vile walimu huweza kujifunza na kutumia mbinu tofauti za ufundishaji ambazo mara kwa mara hawazitumii hasa wakati wanapofunza Kiswahili kama lugha ya kwanza au ya pili. Kwa vile tunajua kuna tofauti sana, kwa hivyo inawabidi watumie mbinu tofauti tofauti kama uingizaji, matumizi ya video, picha, nyimbo na kadhalika. Kwa hivyo pia hiyo inawasaidia Katika kupanua njia zao tofauti tofauti za kufundisha. Pia walimu hupata fursa ya kuongeza maarifa ya ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni kwa kutangamana na walimu wengine na kujifunza mbinu mpya za ufundishaji. Kwa hivyo mara kwa mara walimu kutana kwa pamoja, wanazungumzia vile madarasa yao yanaendelea, na hiyo inawasaidia sana. Fursa nyingine kwa walimu, baadhi ya walimu hupata uzoefu wa kufunza Kiswahili kama lugha ya kigeni kwenye programu hizi mbili. Na nitamnukuu mmoja wa walimu ambaye alisema, kiukweli uzoefu huu ulinisaidia mno, hasa nilipokuja Marekani kwa mara ya kwanza. Sikuwa na uoga wa kufunza Kiswahili kama lugha ya kigeni kutokana na uzoefu nilioupata nikiwa Kenya. Natoa shukrani zangu kwako kwani uliniongoza vyema wakati nilipokuwa nafunza darasa la intermediate kule Kenya. Na pia walimu, fursa nyingine kwa walimu, walimu huweza kujifunza mienendo na maisha ya Marekani na kwingineko kwenye maelezo ya wanafunzi. Unajua wanafunzi wakiwa darasani wanaelezea maisha yao. Kwa hivyo kupitia pale walimu wanajifunza, oh, kumbe Marekani iko hivi. Kwa hivyo hiyo inasaidia walimu sana. Na pia ni mnukuu mwalimu mwingine ambaye alisema yafuatayo: kupitia ufundishaji wa wanafunzi wa kigeni na kutangamana nao, mimi kama mwalimu niliweza kujua jinsi wanafunzi wa Kimarekani walivyo na pia mahitaji yao samani na namna ya kukaa nao. Hii kiukweli ilinisaidia sana hasa nilipokuja Marekani, kwani nilikuwa najua jinsi ya kutangamana nao kwa hakika. Hii semesta nzima nilokuwa nao sijapata changamoto yote hata kama tuna tamaduni tofauti. Na hii ni kwa sababu niliweza kujua namna ya kukaa vizuri nao kupitia programu ya HUSA. Na pia naona nina dakika chache. Pia walimu hupata fursa ya kuweza kutunga mitihani wakitumia vigezo vya American Council on the Teaching of Foreign Languages. Hizo ni vigezo ambavyo vinatumika Marekani. Kwa hivyo wakati tunakuja huku Afrika Mashariki, tunawafundisha kwamba mitihani yenu lazima uzingatie kiwango na ujuzi wa mwanafunzi, na pia unapofundisha ni lazima uhakikishe kwamba ninafundisha kwa mfano darasa la kwanza. Kwa hivyo hata ule msamiati nitakaotumia ni lazima uandamane na kiwango cha wanafunzi. Na je, changamoto kwa walimu ni gani? Kwanza, kufundisha Kiswahili kama lugha ya kigeni kunahitaji subira sana. Wengi walisema hivyo. Pia kufundisha kwa masaa mengi ni changamoto nyingine, kwa vile wanatakiwa wafundishe kwa siku kama masaa 6, alafu muda ni mfupi kuwawezesha walimu kufuatilia maendeleo na uelewa wa wanafunzi. Na pia kile nimetaja tayari ni tamaduni ni tofauti. Kwa hivyo hiyo ni changamoto nyingine. Lakini mapendekezo ni kwamba ni lazima kama mwalimu ajitayarishe, ajue ya kwamba naenda kufundisha kwa masaa mengi, kwa hivyo lazima nijue jinsi ambavyo nitaendesha darasa langu, na pia kujitayarisha kujua hawa wanafunzi wana utamaduni tofauti na wa kwangu. Kwa hivyo labda nitaongea na walimu ambao wamezoeana nao Marekani na kwingineko, ndio wanisaidie kidogo, lakini uzuri ni kwamba huwa tunawatayarisha. Asanteni, wakati wangu umeisha. Asanteni sana.